Kisu na sumu shingoni na tumboni na kitovu. Nilikuwa ndani na watoto. Watoto walikuwa wameenda shuleni, wengine alikuwa wa darasa la pili, alikuwa anaenda saa 4. Nilienda shambani mpaka muda wa saa 3 nikatokapo. Nilijifikiri kwamba nitafikiriaje watoto wangu watakula nini. Nijifikiri nikakuwa kwamba mimi nijiue tu, labda nitoke tu duniani kwa maisha magumu, sina sababu yoyote. Nilipochoma kisu nikajitambua, fahamu zikaisha, nikajitambua niko hospitali muda wa saa 5 za usiku. Yaani kitendo hicho si cha kurudia. Naomba Watanzania msirudie kosa hili, na mimi nasema hivyo sitakurudia. Na Mungu wangu nimwambie akisema Mungu amnisamehe dhambi hizo nizipata, sozitenda kwa mwili wangu.
Naitwa Filipo Shitunguru Saji. Mimi ni balozi wa eneo hili, balozi namba 6, kitongoji cha Imara Bupina, kijiji Kabanga. Taarifa za huyu mama mimi nilizikuta kwa sababu huyu ni shemeji yangu. Nilipofika nilikuwa naenda shambani nikakuta wameshampeleka hospitali. Ndio nikamfuatilia huko hospitali, nikatoka hapo hospitali tena siku ya kuamkia tena nikarudi kwa asubuhi, nikamkuta ameshazinduka, ameshaanza kujitambua.
Mlimkuta na majeraha gani sehemu gani za mwili?
Nilimkuta ana jeraha hapa kwenye shingo na hapa tumboni kwenye kitovu. Alikuwa ametumia kisu. Kwa kumhoji, tulimhoji kama wandugu tu, hatukufika wala kwa viongozi, tulimhoji kindugu. Akasema kwa ugumu wa maisha. Kwanza asubuhi alikuwa analima. Muda wa saa 3 akatoka shambani. Ndio sio akaamua kwenda kujinyonga. Yeye alikuwa anadai kwamba unga ulikuwa umeisha, kajifikiria kwamba watoto wake watakula nini. Tukio la kujiua halijawahi kutokea, lakini changamoto yake miaka ya nyuma alikuwa na ugonjwa wa akili. Tulimpeleka Shisabi kwenda kuaguliwa akapona. Halafu na wazazi wake kabla ya utoto zina jambo hilo alikuwa nalo. Kwa kweli kwanza siku ile sisi tulikaa, akakili, akabidi na yeye aanze kumuomba Mungu amsamehe, na sisi wa ndugu alituomba tukamsamehe, akasema ni sitarudia. Na wandugu wote na jamaa zote tunawaomba wasitegemee hili tendo hili, kwa sababu hili tendo ni libaya, wamsamehe. Maisha ya huyu mama kwa sababu yenyewe ni magumu, lakini kwa hali hii wote watu ni maisha magumu, sio kwake tu, wote tumekula kutumia vibarua kwenda kulima kwa watu. Hao ambao wanataka kujaribu kujiua, nawaambie wasijiue, sababu hilo tendo ni libaya.
Kwa majina naitwa Joseph Kakoma Kulwa, nakaa kijiji cha Kabanga. Tunamjua vizuri sana, tena jirani kutoka miji mitatu. Hamna hiyo maisha haijafikia huko ya kutaka kwenda kujiua, ila tu sijui akili zake. Naweza nikatoa kabisa live kipindi cha nyuma aliugua ugonjwa wa kuwa anakimbia, labda hilo ndio liliingia siku ile. Alijijeruhi pande mbili zote za karibu na tumboni kwenye mbavu pamoja na kwenye shingo. Wananchi, mi nataka niwashauri waache hiyo tabia.
Mimi nilipigiwa simu na shemeji yake na yule mama, akanipigia simu kwamba mwenyekiti, kuna mtu amejichoma kisu shingoni na tumboni. Baada ya kupata hiyo taarifa, nikawashauri wampeleke hospitali, na baada ya kunipa taarifa nikatoa taarifa kituo cha polisi. Mkuu wa kituo cha polisi akaniambia wampeleke hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, alienda kuhudumiwa, kutibiwa na madaktari, akashonwa, baadaye akaendelea na huduma, baadaye akapona, akakaa hospitali siku mbili, ya tatu akaagwa, arudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikamuita, Nikamuita ofisini na mume wake.
Yule mama tuko naye kimakini, tulimuita ofisini tukamwambia kwamba mama, usiwe na tabia hiyo. Ukiona labda una tatizo unaenda kwa kiongozi, usichukulie maamuzi ya kujichoma kisu kizuri. Sasa hivi tunamchunguza mara kwa mara na mume wake tarehe 13 niliongea naye akasema mke wangu yuko vizuri, ametulia, yuko tu nyumbani hapo.